Idadi ya waliofariki katika mkasa wa kuporomoka jengo Makongeni jana alfajiri imefikia watu 6 kufikia sasa. Miili mitatu imetolewa katika jengo hilo hii leo huku mwili mmoja ukitolewa usiku wa kuamkia leo. Kama anavyoarifu Mohamed Mahmud, takriban watu 17 wanaoshukiwa kuwa wapangaji kwenye jengo hilo hawajulikani waliko.
Shughuli ya kuwatafuta wahanga wanaokisiwa kukwama kwenye jengo hili imeendelea usiku kucha, huku maafisa husika kutoka idara za polisi, wanajeshi na huduma ya vijana NYS wakijaribu kuondoa vifusi ili kuthibitisha iwapo bado wamo watu waliofukiwa. Jamaa na marafiki walifika katika eneo la mkasa kutoa habari kuhusu wapendwa wao ambao hadi kufikia sasa hawajulikani waliko. Huzuni ukitanda katika eneo la mkasa, washauri nasaha wanaendelea kuziliwaza familia za wale waliopoteza wapendwa wao. Maafisa wa halmashauri ya ujenzi nchini NCA walifika hapa kutoa ruhusa ya kubomolewa nyumba zilizojengwa bila idhini kutoka kwao. Haijabainika ubomozi katika eneo hili utaanza lini, lakini idadi kubwa ya wapangaji wamehamishwa na maafisa wa usalama. Kwa jumla wanaume 7 na wanawake 3 wameokolewa kutoka kwa jengo hili. Huku mkasa wa hapo jana ukiendelea kuzua hisia mbalimbali miongoni mwa wananchi na viongozi serikalini, jamaa na marafiki wa wale ambao hadi kufikia sasa hawajapatikana wanasubiri tu hatma ya wapendwa wao. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika eneo la Makongeni, Nairobi.